Bwana, mambo vipi?
Da, poa vipi ndugu mwandishi?
Tumeona wewe ni mdau wa mashindano haya, ni kama mdhamini wa Ramadhani Cup inayofanyika hapa maeneo ya Gonga Mzinga. Uliguswa na nini kuzindua hiki kitu kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa wale upande wa pili wapo kwenye kipindi cha Kwaresma?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Cosmas Cheka. Mimi pia ni mwanamichezo, nadhani hakuna asiyonifahamu. Mimi ni mkazi wa Mbagala. Hapa ndo nyumbani kwetu, ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo hapa ni uwanjani, sehemu ambayo tunafanya sisi mazoezi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimekiona. Moja pia ni kiongozi katika uwanja huu wa Gonga. Kitu gani ambacho kinakosekana? Cha kwanza ni kuandaa chachu ambayo watu kuwakutanisha kwa pamoja kwenye mfungo huu wa Ramadhani na Kwaresma. Ndio kitu tunachokiona maanisha mashindano haya ya Ramadhani, Gonga Ramadhani Cup ambao yanaendelea. Lakini namshukuru pia Mwenyezi Mungu, nashukuru pia na wadau pia wa mchezo wameweza kufika na pia wameweza kunipa nguvu kubwa. Pia nashukuru serikali yangu ya mtaa na kiongozi wangu Kisimba kwa unavyomuona amenipa nguvu, na pia namshukuru mheshimiwa diwani na mheshimiwa mbunge wameweza kutoa ahadi yao kubwa. Nadhani Mungu akipenda fainali itakuwa wote. Ndio.
Mashindano yameanza na timu ngapi?
Timu 10 tumeanza nao kwa sababu ndo mara kwanza tunaanza Gonga Ramadhani Cup. Hatuwezi kuanza na timu nyingi ambazo zitakuja kutukosti baadaye, lakini tunahitaji timu ambazo chache ambazo tumeanza na timu 10 ambazo tumezipangilia vizuri na uhakika kwa mahesabu tuliopiga fainali basi itakuwa tarehe tulioweka Idi Pili.
Neno la kumalizia kwa mashabiki ambao wanahudhuria hapa viwanjani na wale ambao wako nyumbani wakijua kabisa, maana wengine ni hawajui. Maana yake sasa hivi sasa tunaenda kuambia rasmi huku Gonga kuna mashindano tayari yamezinduliwa hapa Mzinga, unawaambiaje?
Kwanza napenda kuambia kwamba Mbagala ni ya kwetu, Kongowe Gonga ni ya kwetu. Kama ya kwetu basi wote Mzinga kwa ajili ya kuisherehekea, kuifurahia Ramadhani, pia kufurahia Ramadhani Cup ambayo inawapa wachachu wapenzi wengi wa football wa kitongoji chetu, ambacho kinawafanya kukutana na watu tofauti tofauti. Unajua tunapokuja hapa tunakutana na watu tofauti tofauti, tunabadilishana mawazo kama hivyo unavyoona tumekutana na ndugu mwandishi, tumejadiliana mambo mengi pia, na hata kwa mashindano yajayo pia hicho ulichoniambia nitakifanya, kwa sababu ndio kitu ambacho tunachokihitaji kwa watu waliokuwa nyumbani, waliokuwa mbali. Tunawaomba waweze kufika, wameona kama kuna tofauti kubwa basi waniambie, bwana Cosmas Cheka, hapo ukiongeza hiki tutapata hiki. Nashukuru Mungu, lakini na wadau wengi pia wamenipa nguvu kubwa kuniambia wanacheka hapa, tukifanya hivi kesho tutafika hivi. Inshallah kwa uwezo wa Mungu, kwa kitu tunachokihitaji tutafika malengo tunahitaji sisi watu wa Mbagala, watu wa Mzinga hapa kwetu.
Hongera sana na shukrani sana, asante.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.